Hori masheke yandara masaya, hori kandara masheke terebosia, hori kandara mama sheke yandara masaya, hori moshiki yandara masikilibosia. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, neno lako Bwana linasema neema na msamaha kwa Bwana Mungu wetu, ingawa tumekuasi. Na jioni hii ya leo Bwana, tunaomba msamaha Jehova, tunaomba msamaha Yehova ile, katika jina la Yesu. Tunakiri wazi mfalme wa amani, tumeenda kinyume na mapenzi yako, tumetenda yasiyofaa, tumeenda kinyume na mapenzi yako mfalme wa rehema, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninasihi huruma yako Bwana mabwana, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, kama neno lako mfalme wa rehema linavyosema katika Mithali 28 ule mstari wa 13, Bwana afichaye dhambi hatofanikiwa, bali aungamaye na kuiacha atapata rehema. Na jioni hii ya leo tunakiri wazi wazi, hatukutenda yasiyofaa mbele zako, tumeenda kinyume na mapenzi yako, tumeifanya kazi yako kwa ulegevu. Yesu, tunaomba utusamehe. Yesu, tunaomba utuoshe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pale tulipoenda kinyume na mapenzi yako, pale tulipoifanya kazi yako kwa ulegevu, tuliponung'unika, pale tulipokata tamaa, jioni hii ya leo Bwana, tunaomba msamaha, tunaomba utuhurumie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunakiri wazi wazi, Februari hii Jehova, hatukusimama katika nafasi zetu vizuri, tumeifanya kazi yako kwa ulegevu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mioyo yetu imejaa manung'uniko, mioyo yetu imejaa kukata tamaa kwa haraka. Na jioni hii ya leo tunaomba utusafishe, tunaomba utuoshe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninasihi msamaha wako, ninasihi huruma yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hori mayanda la mashika, hori kanda la masheke, hori boboboshiki yanda la masia. Tuhurumie Bwana mabwana, tuhurumie Mungu mwaminifu, tuhurumie Yehova hile katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Jioni hii ya leo Bwana, tunaomba utusamehe, tunaomba utuhurumie katika jina la Yesu. Tunakiri wazi wazi, miguu yetu imekuwa ni chanzo cha kuitafuta dhambi, mikono yetu Jehova imesababisha dhambi, macho yetu Jehova yametazama wengine vibaya, mioyo yetu mfalme wa rehema imewazia wengine vibaya. Na jioni hii ya leo tunaomba utusamehe, tunaomba utuoshe kwa damu yako ya thamani, kwa damu yako Jehova iliyomwagika msalabani. Hori kandaramashika, hori bababoshekendaramasia, karamayandaramasheke, ribababoyandaramasikiribosia. Yesu tunaomba utusamehe, Yesu tunaomba ututakase katika jina la Yesu. Hatukutii sauti ya mtumishi wako, hatukutii maelekezo yake. Yesu tunaomba utusamehe kanisa. Yesu tunaomba samehe viongozi wote wa madhabahu hii Bwana, tunaomba utuhurumie, tunaomba ututakase katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Mungu wetu tunakusifu, Mungu wetu twakuabudu, yale uyatendayo makuu mno. Fadhili zako za milele haufananishwi na chochote, ndiwe uliye mwanzo Makuu mno. Fadhili zako za milele haufananishwi na chochote. Ndiwe uliye mwanzo tena ni mwisho, unastahili Yesu, unastahili Bwana, Bwana, unastahili kupewa sifa. Unastahili wewe, Bwana, unastahili wewe, Yesu, unastahili wewe. Nikiziangalia mbingu ni kazi ya mikono yako, Maana Injili ni uwezo wa Kristo uletao wokovu. Wacha watu wakaokolewa jioni ya leo kupitia kweli ya neno lako. Wacha watu wakaponywa jioni ya leo kupitia kweli ya neno lako, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili. Neno la Mungu linagonga kama nyundo. Neno la Mungu ni uzima wetu. Neno la Mungu ni taa ya miguu yetu na mwangaza wa maisha yetu. Tunaomba likamulike njia zetu, likamulike afya zetu, likamulike watoto wetu. Jioni ya leo neno lako likatuweke huru mbali na dhambi. Neno lako likatuweke huru mbali na magonjwa. Neno lako likatuweke huru mbali na mwovu, kwa jina la Yesu Kristo. Ee Mungu, tunalitukuza hilo jina lako, tunalibariki hilo jina lako, maana wewe ni Mungu muweza wa yote. Hakuna wa kukuzuia, hakuna wa kukushinda, hakuna wa kupigana na wewe akabaki kama alivyo, bali wewe utabaki kuwa mshindi, bali wewe utabaki kuwa juu. Liinuliwe jina lako Shama. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa uweza wako, asante maana upo hapa, asante maana utatuhudumia, asante maana utatufundisha, asante maana utatuponya, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, aliye muumbaji wetu, aliye mtakatifu, aliye mpiganaji wetu. Unaweza kumchapia Bwana makofi mengi. Nione washindi hapa wakimshangilia Bwana Yesu kwa makofi mengi jioni ya leo. Haleluya, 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 haleluya. Wako wapi washindi hapa ambao leo ni siku yao ya kwanza ya maombi ya kufunga na kuomba, ambao hawajasema sijachoka? Wamekuja hemani mwa Bwana kuzungumza na Bwana, wamekuja hemani mwa Bwana kupeleka hoja zao zenye nguvu, wamekuja kukutana na Bwana mahali hapa. Wamejua wamefunga, miili imechoka, lakini wametambua amani inapatikana madhabahuni pa Bwana, wametambua utulivu unatoka madhabahuni pa Bwana, wametambua Kristo ni haya yote, wametambua Kristo ni ushindi, wametambua Kristo ni uzima. Unaweza kumchapia Bwana Yesu makofi ya juu, huku ukimwambia Bwana ninakupenda. Mwambie Yesu ninakupenda. Mwambie Bwana, pokea ibada ya moyo wangu, pokea shukrani za moyo wangu. Mwambie pokea maabudu yangu. Roho Mtakatifu, tunakushukuru. Unaweza kuketi kwenye kiti chako kizuri cha muujiza. Yangu naitwa Mchungaji Getrude Wallace. Mahali hapa natumika kama mchungaji wa vijana. Nakushukuru Askofu kiongozi wa madhabahu, Askofu Pro Joseph Kaguo kwa kunipa nafasi ya kusimama siku ya leo. Naheshimu hii nafasi. Jehova Yesu asifiwe. Lakini pia namshukuru Mungu muumba mbingu na nchi aliyenipa afya njema. Lakini namshukuru Mungu kwa ajili yako, kwa maana Kristo ametukusanyisha tena mahali hapa. Haleluya. Ametufanya tukusanyike tena siku ya leo. Ni wengi walitoka Jumapili, lakini wengine wameishia kulazwa, wengine ndio kwanza wanaagwa kwa mara ya mwisho. Lakini mimi na wewe, Bwana ametupa nguvu, ametupa afya njema. Tuna kila sababu za kumwambia Mungu asante. Haleluya, amen. Siku ya leo ya Jumatano tunakwenda kujifunza neno la Mungu. Tafadhali andaa mahali pako pazuri pa kuandika, lakini kama kawaida lazima tuwe na Biblia takatifu, lazima tuwe nayo kwa sababu tunaamini juu ya neno la Bwana. Jehova Yesu asifiwe, amen. Kwa unayeandika somo letu la leo linasema maisha ndani ya Yesu tunapata uzima wa milele. Maisha ndani ya Yesu Kristo tunapata uzima wa milele. Maisha ni muda ambayo kiumbe hai amejaliwa kuishi. Maisha ni muda Ambao kila kiumbe hai amejaliwa kuishi. Lakini kingine, maisha ni zawadi ambayo Mungu ndiye mtoaji wa hiyo zawadi. Maisha, uhai, afya njema, vyote tulivyo navyo ni zawadi ambayo Mungu anatoa. Hakuna yoyote anayeweza kutoa. Na kuwepo kwetu mimi na wewe leo ni Mungu ameruhusu, lakini ni Mungu aliyetufanya na kutuumba. Jehova Yesu asifiwe. Naomba tusome kile kitabu cha Mwanzo 2 mstari wa 7. Mwanzo sura ya 2 na ule mstari wake wa 7. Neno la Mungu linasema, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Mtu akawa nafsi hai. Uhai tulionao mpaka tunaishi, maisha yetu yanaenda, Mungu ndiye chanzo cha huo uhai tulionao. Haleluya! Kwa nini nasema Mungu ndiye chanzo cha uhai tulionao? Hakuishia tu kuumba akaacha. Alihakikisha vile anavyoviumba vinakuwa na uhai. Jehova Yesu asifiwe sana. Matokeo ya huo uhai, mimi na wewe tunaishi, tunapumua bure, tunafanya kile tunachokitaka, tunaamua kwa maamuzi yetu, tunasema nataka kwenda huku, nataka kufanya hiki, lakini hayo yote yamefungwa ndani ya uhai. Kama tuko hai, hatuwezi kufanya hayo yote ambayo tunayafanya. Haleluya, amen.
Amen.
Naomba tuandike hiki, andika kitu hiki, kitakusaidia sana. Kusudi la maisha ni kuwa na ushirika na Mungu. Kusudi la maisha tulio nayo mimi na wewe, kusudi la uhai tulio nao mimi na wewe ni kuwa na ushirika na Mungu. Kama hatuna ushirika na huyo Mungu aliyetuumba, hakuna sababu ya sisi kuwa hai. Hakuna sababu ya sisi kuendelea kutembea. Lazima tuhakikishe tunakuwa na ushirika mzuri na Mungu aliyetuumba. Hatukuumbwa tuje kupoteza muda. Hii miili haijawa na uhai ili tuje kuishi kwenye maisha ya dhambi. Jehova Yesu asifiwe. Kama ni sababu hiyo, Mungu asingetuumba. Lengo la kutuumba tuwe na ushirika na yeye, tuwe na ukaribu na yeye, tuwe na urafiki na yeye, kwa sababu aliumba milima na mabonde akaona haitoshi, akaumba na wanyama, akaumba na ndege wa angani, akaona bado haitoshi, akatafuta ni nani atakayevitawala hivi vitu vyote, ni nani atakuwa mtawala juu ya hawa wanyama, ni nani atakuwa mtawala juu ya hii milima, hawa samaki ni nani atawatawala? Akafanya mwanadamu. Sio tu tumeumbwa tuje kutawala, lakini hauwezi kutawala kama hauna ushirika na huyo Mungu muumba mbingu na nchi. Kama hautaki kuwa na ushirika na huyo Mungu, hatuwezi kutawala. Zaidi ya hayo tutatawaliwa, na matokeo yake tumekuwa watu tunaougua kila siku, Na Mungu, hayo mambo hayawezi kutokea, hayawezi kutokea. Mungu ndiyo chanzo cha uhai cha wanadamu wote, cha viumbe vyote. Kwa hiyo hata hilo tegemeo, hata hilo tarajio ulilo nalo, ili liwe na uhai, ili lionekane kwenye macho ya nyama, lazima umtafute Kristo Yesu aliye chanzo cha uhai wako, kwa sababu yeye anatujua kabla ya misingi ya dunia kuumbwa. Alikujua hata kabla haupo tumboni kwa wazazi wako. Unatakiwa kumpenda Mungu na kutii amri zake. Kumpenda Mungu na kutii amri zake. Naomba tufungue wote waraka wa kwanza wa Yohana, ile sura yake ya 2 mstari wa 15 mpaka 17. Waraka wa pili wa Yohana, waraka wa pili wa Yohana, ile sura ya 15, sura ya 15 mstari wa 17, neno la Mungu linasema, neno la Mungu linasema, lakini mtu akiwa, hapana, waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari wa 17, neno la Mungu linasema 2:15 mpaka 17, msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilicho duniani, maana kila kilicho duniani, naomba nirudie mstari wa 16. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Alafu 17, na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Kama kweli unampenda Mungu, utatambua nafasi ya uhai ulio nayo sio kwa ajili ya kufanya matendo maovu. Kama kweli Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lazima utatambua ya kwamba nafasi hii ya uhai niliyo nayo au kinywa hiki nilichopewa sio kwa ajili ya kuwasema wengine vibaya. Utatambua fedha niliyopewa sio kwa ajili ya kutamba na kuonyesha kiburi kwa wasio nacho. Utatambua maarifa niliyo nayo sio kwa ajili ya kujiinua na kujikweza, sio kwa ajili ya kudharau wengine. Pengine umepata neema ya uzao, una watoto. Pengine umepata neema, umeoa na kuolewa, na neema nyingi ambazo Bwana ameziweka kwenye maisha yako. Kama Kristo kweli anaishi ndani yako, hivyo vitu vyote hautovitumia kwa lengo la kuumiza wengine. Jehova Yesu asifiwe. Hautatumia silaha hiyo ya kuwaumiza wengine, lakini pendo la Kristo litaamua moyoni mwako. Yaani asiye nacho hautomdharau, mwenye nacho hautomheshimu kwa sababu mwenye nacho, bali utamheshimu kwa sababu inatakiwa kuheshimiwa watu wote. Haleluya! Umepata neema, unaitwa mama. Mwingine ana mwaka wa 10 kwenye ndoa yake, kila siku akija madhabahuni, kila siku anaenda kwa waganga anatafuta mtoto. Wewe umepata neema ya kuitwa mama, hautomdharau yule mtu kwa kumuita majina ya ajabu, hautodharau. Umepata neema, Mungu amekupa watoto.
Wazuri, wanakuja kanisani, wanafanya majukumu yao pale nyumbani. Hautomdharau yule mwanamke anayelia kwa ajili ya watoto wake na kusema huyu hajui kulea. Hautafungua kinywa chako kutamka hivyo. Jehova Yesu asifiwe. Hebu turudie hiki kitabu, pengine hatujaelewa. Jehova Yesu asifiwe. Ni wengi tunapanga, lakini huwa hatuhesabu kwa leo, tunahesabu kwa kesho. Nitafanya kesho, nitafanya kesho. Mwaka mmoja nilienda nyumbani, nikakuta kijana ambaye nilizaliwa naye siku moja, tulipishana tu dakika, lakini yeye ni wa kwanza, alafu nikafuata mimi, wala sio familia. Kidogo nilikuwa kama namjua Yesu, ila sio sana. Nilimwambia okoka, akaniambia naokokaje nikiwa na umri huu? Wakati ule nimeenda ilikuwa 2020. Haikuchukua hata mwaka, yule jamaa alijinyonga. Na alipojinyonga, kama unavyojua mila zetu, ule mti nakwambia watu walikata wakafanya dawa mpaka ile ardhi ya pale alipojinyongea. Jehova Yesu asifiwe. Nini nataka kuongea? Tumia muda. Kesho iko kwa Bwana. Kesho yetu ni Mungu tu ndiye anayejua itakuwa wapi. Amua kubadilika. Kuna jambo linahubiriwa miaka nenda rudi, miaka nenda rudi, miaka nenda rudi, alafu tumeshupaza shingo. Tunaambiwa habari za uinjilisti, tunasema mimi sio jukumu langu, jukumu ni la wainjilisti. Tunaambiwa habari za kufunga na kuomba, wanasema siwezi, siwezi. Nakwambia kuna majira yanafika utatamani kufanya hivyo vitu, hautoviweza. Sasa hivi una nguvu, una afya njema, tafute Bwana maadamu anapatikana. Haleluya, amen. Naomba tusome kitabu cha Wakorintho wa pili. Fungua na mimi kitabu cha Wakorintho wa pili. Chunguza namna yako ya kuongea. Ni kitu gani kinatembea nyuma yako ambacho ukienda watu wanaangalia mgongoni wanakisoma? Kuna shida gani? Kuna udhaifu gani? Ni kitu gani ambacho watu wakikuangalia wanaona tu hiyo shida, hawamuoni Yesu? Yaani wakituangalia wanajua tu, huyu ananivunja moyo. Yule mama ni mbea yule. Yule mama ni mchoyo. Unakuja kanisani unarudi, lakini mtaani wanakusoma wewe ni mchoyo. Mbaya sana. Mbaya. Ndio hapo utumishi wetu unalaumiwa kwa matendo yetu. Tunasema tumeokoka, lakini namna yetu ya kuvaa mbaya, namna yetu ya kufanya kazi tukiwa kazini mbaya. Tunafanya kazi mpaka tuambiwe tufanye, hatujui majukumu yetu. Kuna muda mpaka mabosi wanasema sasa huyu ana faida gani? Alafu wewe umeokoka. Tujiangalie. Jehova Yesu asifiwe. Maisha ndani ya Kristo ni kweli tuna uzima wa milele, lakini lazima tuwe na muda sisi wenyewe kujiangalia. Uzima huo wa milele hauwezi kupatikana kwa mtu mchoyo, hauwezi kupatikana kwa mtu aliyejawa na fitina. Uzima wa milele haupo kwa mtu mwenye roho mbaya, haupo kwa mtu anayejiangalia tu yeye mwenyewe na watu wa nyumbani mwake, alafu kuna uzima wa milele? Haipo hiyo, hakuna. Lazima tuwe na muda wa kujiangalia sisi.
Zile tabia chafu, ile mienendo michafu, kwa sababu ndani yetu kuna uhai. Tukimtafuta yule mwenye uhai, ataua hivi visivyo na uhai ambavyo vinaturudisha nyuma. Jehova Yesu asifiwe. Amen. Naomba tuandike kitu kingine. Kitu kingine. Maisha ndani ya Yesu huwezi kuwa kwazo kwa mtu yeyote. Maisha ndani ya Yesu hauwezi kuwa kwazo kwa mtu yeyote. Maisha yetu yako ndani ya Yesu, na Yesu ni uhai wetu. Hivyo hatuwezi kuwa kwazo la aina yoyote. Amen. Amen. Naomba andika hivi vitu kwa sababu muda umeenda, tunatakiwa kuomba. Maisha ni kipindi cha muda wa kutenda mema. Maisha ni kipindi cha muda cha kutenda mema. Wakati tupo hai, tuna nguvu, tuna afya njema, tunapumua, ndio muda wako wa kutenda yaliyo mema. Ndio muda wako wa kufanya kazi ya Mungu. Ndio muda wako wa kumtumikia Mungu. Jehova Yesu asifiwe. Alafu kitu kingine, kama kuna namna tunaona tumemkosea huyu Mungu, ukijichunguza unaangalia, unaona kuna mahali sikwenda sawa, kuna mahali nimelaumiwa, kuna mahali nilisomeka vibaya, kuna mahali nilisemwa vibaya. Nini tunapaswa kufanya? Namba moja, turudi kwa mwanzilishi wa uhai wetu. Turudi kwa mwanzilishi wa uhai wetu. Huyu mwanzilishi wa uhai analo kusudi. Mwanzilishi wa uhai wetu analo kusudi, na yeye anajua kusudi la sisi kuwa hai. Anajua kusudi la sisi kuwa hai. Yeye peke yake ana uwezo wa kurejesha uhai ndani yetu. Ana uwezo wa kuleta badiliko. Ana uwezo wa kuumba tena kwa upya na vitu vikaumbika. Unatamani badiliko? Unatamani usomeke vizuri? Rudi kwa mwanzilishi wa uhai wako, na kuna jambo jipya utaliona likizaliwa kwenye maisha yako. Maisha nje ya Kristo hakuna kusudi unaweza kuliendea, hakuna kitu unaweza kufanya. Zaidi ya yote unapoteza muda, unapoteza muda. Kwa hiyo jioni ya leo natamani kijana au mwanaume au mwanamke asiyempa Yesu maisha atumie fursa hii kumwambia Bwana Yesu, niko tayari. Lakini kuna wewe na mimi ambaye tukijiangalia pale mtaani tunasomeka vibaya, hatuna ushuhuda mzuri. Leo tunatumia muda huu kumwambia Bwana aturehemu, aondoe vitu vyote visivyo na uhai ndani yetu vinavyotufanya tusomeke vibaya, lakini alete tena neema yake ndani yetu. Jehova Yesu asifiwe. Amen. Natamani tusimame alafu tusogee kwenye madhabahu yetu ya tatu. Tusogee kwenye madhabahu ya tatu.
Wakati tunasogea kwenye madhabahu ya tatu, nitasoma Yohana 6 ile mstari wa 34. Naongea ili tusogee kwenye madhabahu ya tatu. Yohana sura ya 6 mstari wa 34 na ule wa 39. Neno la Mungu linasema, Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima. Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Lakini naliwaambia ya kwamba mmeniona wala hamwamini. Lakini naliwaambia, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Natamani jioni ya leo tukamwambie Bwana atusamehe. Kuna namna tumemkosea Mungu kwa matendo yetu, tulienenda vibaya. Na mwanzo nimesema maisha ndani ya Kristo, matokeo ya kuwa na maisha ndani ya Kristo tunapata uzima wa milele. Lakini maisha nje ya Kristo hakuna uzima wa milele, hakuna mbingu tutaenda. Ni kweli tutaitwa majina mazuri, tumeokoka. Ni kweli tutapita mbele, tutacheza step nzuri, tutaimba sauti ya kwanza nzuri ya kuvutia, tutaongoza idara zetu za vijana kwa wamama, tutaongoza vizuri. Lakini kama ndani yako hamuishi huyo Kristo, hakuna mbingu tutaenda, hakuna Mungu atatupokea. Natamani tukamwambie Bwana turehemu jioni ya leo. Natamani tukasii rehema zake. Mimi na wewe tunapata neema ya kusikia neno hili, na neno hili ni uzima. Kwa kuwa ni uzima, tuna kila sababu za kumwambia Bwana alete uzima ndani yetu. Haleluya. Amen. Mahali ulipo unaweza kuinua mikono yako juu. Unaweza kuinua mikono yako juu, alafu ukasema, Bwana Yesu. Sema na mimi, Bwana Yesu, nimesikia neno lako, nimesikia habari zako ya kwamba maisha nje ya Kristo ni kifo. Hakuna mbingu nitaingia, hakuna mahali nitakwenda ikiwa niko mbali na wewe, ikiwa sina ushirika na wewe, ikiwa sina upendo wa kweli, hakuna mbingu nitaingia.